Shoga yangu, rudi ulipotoka. Sitaki shida, sitaki heka heka. Kwani shida ni nini?
Anyway, sawa. Nimekutana na mwanao hapo mtaa kati hapo, anajinadisha vitumbua.
Nini?
Ananadisha vitumbua.
Hivi Tambala upo serious? Yaani upo makini kabisa yaani unachokiongea na kitambua. Unasemaje wewe?
Yaani kwa macho yangu nimekutana na binti wako anauza vitumbua.
Umemwona wapi?
Mtaa hapo kwa mzee Chorogwe hapo.
Una uhakika?
Na uhakika.
Awe, we, kitumbua, we, ah, we, ah.
Wewe brother. Yo. Yo. Brother Nukeni. Ah, brother. Ah, I say. Mbona upo kasi hivi kagari mwendo kasi? Nakuita toka kule juu. Eh? Nakuita huko bize tu hata unisikii.
Oya mdogo wangu, umekiona hichi kichwa? Yaani nimevurugwa.
Umevurugwa.
Nimevurugwa sana. Yaani hata siwezi kumsikia mtu yani.
Au sio?
Eh.
Sasa okay. Kulikoni?
Yeye umeona hapa hivi nilivyo. Yaani safari hii inaondoka, ninaenda ukweni.
Ah? Unaenda ukweli? Hivi ulivyo unaenda ukweli? Ah bro, ziheshimu basi bro. Kumbuka ukweni kule umeoa. Hiyo ni sehemu ya heshima, huwezi ukaenda hivyo umevaa vichupi. Nafahamu kama ni msela ni muhunda, lakini bro, ile ni sehemu ya kuheshimu baba.
Oya sikiliza mdogo wangu. Haya ni maisha yangu mimi. Mimi hapa ninakufuata damu yangu, mimi sina haja ya maisha yao, mimi na maisha yangu, kimpango wangu. Ushana umenielewa mdogo wangu?
Kaka, hauwezi kwenda ukweni ukiwa hivi, halafu unajua huna utaratibu wote ule kwenda ukweni. Mimi nafahamu wewe ni muhuni, ni chap namba, lakini sasa lazima ufuate utaratibu bro.
Oya sikiliza, naona kama mimi unanipotezea muda. Niache kwanza mimi kafuate mwanangu, mambo mengine tuje kuongea baadaye.
Ah ah.
Nisikize mdogo wangu.
Sasa sikiliza, sikuzuia la nini? Nakuomba kama mdogo wako, naomba tuongozae twende nyumbani tukachukua utaratibu kwa faza. Mimi na imani mzee atatupa mwongozo mzuri na utaenda ukweni utampata mwanao.
Kwa mpaka tuende nyumbani tena.
Brother, hakika ninachokuambia kipo sahihi.
Sema nikwambie mdogo wangu wewe, mimi nakusikiza wewe.
Mimi mwenyewe sikupingi.
Mzee sasa yupo nyumbani.
Mzee yupo.
Poa tuzetu.
Hao ndio maneno kaka.
Halo. Halo. Gogo. Eh bwana rafiki yangu mimi nimechanganyikiwa rafiki yangu. Yaani hapa ni sielewi kitu chochote rafiki yangu. Yaani sijui inakuwaje hapa. Eh. Nimeibiwa rafiki yangu, yaani nimeibiwa briefcase yote rafiki yangu, ndani yake kuna laptop, dokumenti zangu zote. Yaani hapa nilipo hata sielewi. Na full pesa zote nilikuwa nimeziweka mule, ameondoka nazo rafiki yangu yule binti. Yaani sielewi chochote hapa nilipo niko mweupe, yaani sielewi hapa mimi natoka tokaje na inakuwaje, yaani ndo nimehangaika hangaika, ni jasho linanitoka. Sielewi kabisa yani nitampata wapi. Eh. Ni hivyo kama nilivyokueleza rafiki yangu. Yaani hapa nilipo yani nimechanganyikiwa, yani sielewi hapa nilipo. Sina senti tano kipande mfukoni mwangu. Sina kitu kabisa yani. Si bwana nimekupigia simu ndugu yangu, unajua wewe, yani wewe umefanyia mpango wote. Yaani hapa sielewi kabisa. Yaani hapa nilipo nakwambia yani nimekufa ganzi hata njaa yenyewe sielewi. Eh. Oh.
Tirana tire, tiri tiri, tiri tirana tire. Familia yako inakutegemea, ila wewe.
Vitumbua 200 200, ukitaka vitumbua unapata, ukitaka kitumbua unapata. Vitumbua 200 200, ukitaka vitumbua unapata, ukitaka kitumbua unapata.
Biashara zetu tunajua wenyewe, biashara zetu hatutaki kufuatiliwa, biashara zetu. Aka unataka kitumbua, aka unataka kitumbua, njoo hapo kanunua kitumbua.
Kitumbua, kitumbua, kitumbua haya. Kitumbua, kitumbua, kitumbua haya.
Sasa sikia mdogo wangu. Mimi mazingira mimi nakwambia nikija mazingira. Sikiza mdogo wangu.
Yeah.
Mimi masuala nimeshaachana nao kabisa anda.
Ah, we umeacha. Mimi nakujua wewe ni mtu wa mtikasi. Huwezi ukaacha wewe.
Sasa sikiza mdogo wangu.
Eh.
Wewe tangulia maskani.
Ah, wewe usinitangulize kama hivyo bro. Wewe tumetoka huko huko ndo tunaanza unasema tunaenda mtaani tunaenda kufanya nini?
Nisikize mdogo wangu. Wewe mdogo wangu wewe elekea, wewe nenda magetoni, mimi nakuja sasa hivi, nenda skani, mimi nakuja. Niaminie.
Eh, brother, wewe mambo yako bwana wewe. Mimi siwezi nikakuaminia, najua unakokwenda ni majanga tu.
Nisikize mdogo wangu. Mimi si unajua mimi kontawa.
Ah, brother.
Yaani mimi si unajua mimi kontawa mwanangu. Au unanikataa mdogo wangu?
Ah, mimi siwezi kukataa bro.
Basi baridi, wewe tangulia maskani, mimi nakuja sasa. Au si?
Lakini zingatia sasa.
Baridi basi mdogo wangu. Wewe chura, tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo chura.
Awe, we, kitumbua, we.
Big mama. Wewe Big mama. Karibu. Mkabidhi ule. Shika deni lako. Big mama, hayo makubaliano na hayo mikataba ya kumtoa mwanangu hadi akauze vitumbua mtaani yameanza lini? Wakati mimi mzazi sina taarifa. Unanitafuta wewe mama eh? Unanitafuta wewe mama, si ndio? Unanitafuta.
Wewe, mbona unipiga mikelele nyumbani kwangu? We ni nani? Yaani baadaye uniambie imekuwaje unakuja unapiga piga mikelele tu? Eh? Una mamlaka gani hapa nyumbani kwangu piga piga mikelele?
Wewe sina mamlaka, si ndio? Kuniharibia mtoto kama huyu, ukamtuma kauze vitumbua. Lika kama hili, lika lake ndogo sana. Hivi una kitu mama kwa yaani na akili zako timamu kabisa, unampa dei la vitumbua. Katembeze mtaani. Lika kama hili. Ai, kwa mwanao wewe kuweza. Mwana wako kuweza.
Huyu binti yako alikuja hapa, kasema nataka biashara akauze. Wewe unajisikia vibaya. Ingekuwa mimi ningefanyaje?
Aya, mimi siumwi.
Wewe kama mama ungefanyaje?
Mimi siumwi mzima.
Ungejuaje?
Mimi si mfanya kazi wako. Namba yangu huna, mwanangu humjui. Kama ni kipenzi changu na mwanangu, mtoto mdogo kabisa.
Na
Kwa nini usingenipigia simu Teddy? Mwanangu kaja huku, kataka vitumbua kwenda kuuza. Nimpe au nisimpe? Na akili zako ilivyokuwa mbovu, mwanangu kaja, hujui katokea wapi. Unampa dela vitumbua aende akauze.
wewe.
Mwanangu sitaki kuniharibia mwanangu. Nataka asome mwanangu. Nataka mwanangu afikie malengo kama kwa dokta ya dokta. Sitaki aje kuuza vitumbua. Kama mama yake. Sio kama napenda, lakini ugumu wa maisha tu.
Wewe Teddy ishia hapa. Mimi na akili mbovu.
Oya sikiliza. Ya taarifa zako zote ninazo. Yaani kuna mambo umemchukua masagasaga yake. Sasa nataka uniambie masagasaga umeweka wapi?
Sapeni eh. Asa huyu mwamba mwamba gani? Na hayo mazagazaga mazagazaga gani?
Oya wewe, mimi sio kufichwa mazingira yao mimi yani hapa mimi ndio kontawa yani.
Taarifa zote mimi ninazo. Oya. Yaani kuna mwamba nimekutana naye, kanipa data zako zote kwamba umemchukulia mazagazaga yake, yani dokumenti, laptop na milioni 5.
Milioni 5 tena? Sikiza nikwambie, Mr. Pen. Huo mchongo wenu wa kunisingizia singizia mimi siuhitaji. Mimi sijachukua kitu cha mtu yoyote.
Hujachukua kitu cha mtu.
Yaani sijachukua kitu cha mtu yoyote.
Au sio eh? Sasa sikiliza, mwamba akaja maskani pale. Kanifuata mimi yani. Kashanipanga mazingira yote. Umemchukulia milioni 5, umemchukulia dokumenti zake na laptop. Sasa sikiliza, mimi kaniachama namba ya simu. Sasa kama mzigo simu wote umeficha, niambie.
Mimi sijachukua mzigo wa mtu yoyote na sijaficha sehemu popote. Hapa nilipo ndo ninarudi kijijini kwetu. Mimi niliondoka. Sasa nashangaa unaniambia hivi.
Ah, basi tulia basi. Wewe unakataa au sio? Ah, unakataa?
Mimi sijaiba.
Ah, kwa unanikataa? Ah, unanikataa?
Mimi nakukataa tu.
Basi bali tulia. Kaniambia nitakapokuona nikutulize nimpigie simu. Sasa mimi nakutuliza hapa hapa.
Sikiza nikwambie, Mr. Pen. Acha michongo hiyo basi. Mimi huo mzigo nimeuchukua. Na kama nimeuchukua, nimekuja, nimetoka kijijini kwetu, nimekuja hapa ili niangalie mazingira yametulia. Hasa na wewe nilie lada mtaani.
Basi imeisha. Sasa sikiliza, mimi naenda kutulia maskani pale kwa sababu mwamba alikuwa nimemwacha maskani. Naenda kutulia maskani pale, mimi nakulia rada swafu nizengue.
Hapana, mimi nitakupeleka sehemu nilipoweka.
Limeisha hilo. Mimi nakupa nusu saa, mimi natulia maskani.
Ah, fresh.
We ah, we ah, kitumbua.
Mwenye akili mbovu ni wewe uliomtuma binti yako. Na haya yote hayanihusu. Mimi kupiga simu eti nikuulize, hayanihusu. Mimi hapa biashara yangu itoke. Upo bibi? Hapa mimi nimekuja kutafuta.
Umekuja kutafuta, si ndio? Kwa nini maana umwangalie?
Wewe hapo ndo unatakiwa uwe makini na kaka binti chako hapa. Wewe bibi, sikiliza, wewe ni mzazi gani?
Muangalie vizuri.
Unakuja una binti kama huyu hapa unamtuma biashara kauze. Una akili wewe mama?
Kwa sababu hujamzaa wewe huyu mtoto, unataka kumharibu. Sasa nisikilize kwa umakini. Huyu ni mwanangu mimi. Nimemzaa mwenyewe kutoka kwenye tumbo langu. Alafu hujui upande wangu wa pili upoje. Usinitafute. Siku nyingine utakaporudia tena kumtuma mwanangu aende akauze vitumbua mtaani, utakuja kuona sura yangu ya pili. Mimi Kamwene au Teddy muuza kitumbua.
Wewe usinitishe. Usinitishe. Kuwa makini na binti yako. Tokeni nyumbani kwangu. Sitaki mikelele.
Natoka. Nilivyokuja hapo uliniita wewe?
Upo haya.
Big Mama unanitafuta.
Toka bwana.
Yeah, yeah, yeah. Ooh, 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 do, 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 do. Yeah.
Bigi mama, bigi mama. Mimi hapa nimekuja kutafuta, sikuja kuuza sura hapa. Na nipiga piga makelele hapa. Na ile dali chukua.
Awe, we, yeah. Kitumbua, we, ah, we, ah, kitumbua, we, yeah, we, yeah. Kitumbua, we, ah, we, ah,